Niambie kweli, naomba uniambie kweli.
Hamna, hamna, hamna.
Hapo sifiche.
Poa, mimi sitadanganya.
Yeah.
Wasanii washawahi kufika tu nyumbani wengi, lakini siwezi nikataja majina maana ni siri yangu.
Mimi siombi kutaja majina.
Yeah.
Wakubwa lakini.
Sitaji. Hamna.
Kwa wewe uliwajibuje baada ya wao kuja kwako?
Hamna. Still bro, acha hivyo maana mimi dawa situmii.
Hapo vipi? Okay.
Maana naweza nikatumia dawa. Mimi inaweza ikawa mimi ni mtu wa dawa. Unakuja watu tugee dawa nawapatia, lakini mimi situmii dawa. Ya mwiya elwa ya lulu mukalunga tamwiya e bana mwiya na kuele bwanga bwamisha kuele mtima na kuele bwanga bwamisha kuele mtima na kuele bwanga bwamisha kuele mtima na kuele bwanga bwamisha kuele mtima. Ya
Bwana mimi sio mganga
This is Junior TV Online.
kila nyimbo nayoimba itso.
hamna. Si unajua tena bro, maana mtu kishapaa kitu na andaa kwa mazingira lazima kitaenda. Ya.
Watu wanasema kwamba akili za kwako za kuambiwa tumia na akili za kwako, yani utumie uongeze na akili za kuambiwa. Wewe hujatumia akili za ziada mpaka hizo swala hizo ngoma zote ziwe ni hit song.
Hamna. Hamna. Maana hakuna siri yoyote hapo.
Okay. Na imekuwaje mpaka kila mtu atakayefanya naye collab aimbe kile wewe unachotaka aimbe?
So hivyo. Kuna mtu, maana ya mtu kuomba mtu collab inamaanisha kitu kimoja. Mimi nataka niimbe kama jinsi unavyoimba. Okay poa. Na mimi nikiomba kuna kuja nataka tufanye collab, nije niimbe na wewe. Mimi najua nitaimba vya kwangu na wewe unaimba vya kwako, lakini tunakuwa tunaeleweshana. Hapana. Ya hapa Kiswahili geuza Kiluba inakuwa hivyo. Kiluba unarudisha kwenye Kiswahili.
Swala la hulka linaweza likakufanya wewe ukampa mtu collaboration.
Ya.
Kwamba akiwa ni mganga kama vile ulivyo lazima umpe collaboration akiwa ni mwimbaji pia.
Poa, inawezekana.
Lakini hiyo inaweza ikawa ni kigezo kikubwa unachotumia kuwapa watu collaboration kutokana na nyimbo unazoimba, si ndio?
Ya.
Kwa watu wote ambao umeimba nao wangapi ni waganga na ambao sio?
Wote. Hamna. Hamna.
Yaani asilimia kwamba wote uliofanya nao kazi waganga.
Hamna. Nilikuwa ni sio mganga.
Okay.
Yeah. Bro, tuachane na hayo.
Shebi anawezea wezea, si ndio?
Yeah.
Okay. Tukiachana na mziki huu unaoimba, sijui niite mziki wa asili, sijui niite wa kiganga, sijui niiteje.
Yeah. Ni wasili sio kiganga.
Ni mziki gani mwingine ambao unawezea kabisa unaweza ukaufiti vizuri?
Bongo tunaenda hapo.
Ushawahi kujaribu kuimba bongo?
Nishawaigi hapo nyuma lakini kwa muda huu
Tusikie basi hiyo hapo nyuma kidogo.
bro. Sasa nijipangilie, sio tu kurupuka kaka.
Wewe si uliimba bongo? Bongo si uliimba?
Yeah.
Hiyo uliyokuwa naimba kipindi hizo.
Bro, tuachane na hayo. Maana hapo naona utakuwa unanirudisha nyuma sana. Yeah.
Okay. Tukiachana na hayo, ni msanii gani wa bongo hapa kwenye mnyaru yetu? Wewe huwa unamkubali sana na unatamani hata siku moja akubali kufanya na wewe collab au waombe collab kwenye masuala yetu haya, kwenye nyimbo zetu hizi za asili sasa.
Oh, mimi bro naweza nikaongea kitu kimoja. Mimi tangia najua naanza kuongea neno sio mara ya kwanza au ya pili.
Okay.
Mimi hapa kwetu sibagui msanii. Msanii ni msanii yoyote ule mwenye atakuja au mimi nitataka eti niimbe na yoyote mwenye nitataka nitafanya naye kazi. Sababu gani? Hapa kwetu tunaongeaga kuna kwa gani upepo.
Okay.
Ni upepo. Hivi mimi kingali ni kipindi changu. Ni mimi Dogo Alfa, Dogo Alfa. Kuna wengine wataibuka. Sasa wale nilikuwa na dharau, mimi siwezi nikaimba na huyu. Sasa kesho kutwa na mimi naenda dogo na wewe majuzi kutwa hapo ulikuwa gani hivi ni hivi? Kwa nini unakuja kwangu kuniomba collab? Kwa hiyo msanii ni msanii, afanye kazi.
Yeyote yule tunapita naye.
Yeah.
Masharti gani magumu ambayo wasanii hawezi wakayaweza ili kuimba na wewe?
Masharti.
Yeah.
Bro. Hamna masharti.
Yaani akihitaji mtu collab anakuja tu, mnakubaliana na mnafanya na mnapita huko.
Sio hivyo, si ya kila kitu maelewano. Tunaelewana nini nini tunafanya kazi, lakini hiyo masharti nini
Okay. Basi wewe itakuwa ni tofauti na wasanii wengine kwa sababu unasikia msanii, mimi collab unampa mtu yeyote hata bure, lakini hawa wanajua kuimba. Wewe hizo hauna kabisa.
Vya bure suna inategemeana kwanza kufanya collab bure. Hawa mimi nina collab yangu, unakuta Nilupane anakuja tufanye collab. Sawa? Nilupane mshikaji yule. Sasa Inakuwa kama na mimi kidogo nini inawezekana. Yeah. Lakini kwa Nilo siwezi kaomba hela au Nilo aniombe hela tufanye collab.
Okay. Nataka kujua swala moja, maana ili kidogo lipo very serious. Ni kitu gani kilikuinspire mpaka ukaamua kuwa naimba mziki wa kiganga?
Unaelewa kitu kimoja, kila mtu anaibuka na kitu ambapo unakuja kuangalia hapa mazingira hapa kwetu, hiki kitu bado ijapokuwa anakifanya lakini hajaingia. Na ndio na mimi nitakaga hapana nitoke na hiyo nanilia hivyo. Maana hapa kwetu hawapo. Hakuna mtu mwenye anaimba muziki wa asili hapa kwetu. Hamna. Yeah. Maana mimi naweza nikaongea mimi ndo wa kwanza kuimba muziki asili hapa. Wengine wanaiga lakini hawafanyi.
Wanaiga lakini hawafanyi.
Hawafanyi hivyo.
Okay, lakini zile nyimbo ukizisikiliza mara nyingi zinakuwa zina nyimbo wanazinyimba kwenye hafla zenu nyie, kukiwa kuna sherehe, sijui ngoma, haijawahi kukuletea shida kwa namna moja au namna nyingine kwa wale ile crew yenu, yani kamati yenu, haijawahi kuleta shida kwamba wao wanaimba zile nyimbo wakakuletea shida kama na hii?
Yeah. Shida unajua kila kitu. Kwanza naweza nikaongea hapo kuna changamoto kubwa.
Yeah.
Maana hapo iliwaigi kuna nili Shebe huko akafanya ile tukio ya kuperform kule ya kulikuwaga vingi nini vikakwenda vikarudi, tukapuuzia. Maana kazi ya kukuagi kunakosa changamoto. Kwa hiyo ni changamoto hiyo tukapuuzia. Kwa hiyo changamoto kama ni hizo zipo sana tu.
Okay.
Yeah.
Maswala ya wale watu mnaopandisha, sijui mna kodi zenu nyie mnazoziita, sijui kongolo, sijui nani, wale huwa hawanogewi na nyimbo kipindi mkiwa mnashuti wanatokea live.
Yeah. Amna. Tunafanya vile switi, kuna maandalizi yanaandaliwa. Wanapanda, tupo kwenye ngoma hizo vitu vya asili. Tupo kwenye tamasha hivyo watapanda, lakini kwenye shooting tu wapande watakuwa wanafuata nini? Hamna. Na mtu mwenye anakuja kupandisha kwenye shooting hiyo sio pepo, ni uongo, anatudanganya. Yeah.
Sasa zile si ngoma zao kabisa na napenda kuzicheza mkiwa mpo kwenye hafla zenu.
Yeah, inawezekana, lakini kwenye hiyo njia hapana, hawezi wakaja. Watakuja kufanya nini? Watazilibuka mziki. Hamna bro.
Ushawahi kufikiria kufanya video na watu waliopandisha kabisa, yani asilia vile ile asilia yenu, ukafikiria kufanya video na wale wa jamaa?
Mimi kufikiria hivyo hapana, lakini niliwaigi kufikiria hivyo, lakini kaona uwezekano haupo. Maana zile ni pepo, utamtilia mziki hapo, kutakuja ni mawili.
Sio mimi.
Unaelewa? Ijapokuwa mimi ni wa kwao tena itakuwa wanaanza kunipiga mimi mwenyewe. Kwa siwezi nikafanya hivyo.
Kwa wale washikaji mkizingua huwa wanawapiga.
Vibaya sana.
Ni hatari. Sasa inatakiwa na wao wakupige maana umechukua nyimbo zao.
Si mimi nataka na watu nataka watu wajue eti uganga upo. Sasa watanipiga na kipindi mimi naelimisha watu. Yeah.
Okay.
Maana kuna watu wanaenda huko kwetu huko majuu Marekani, wakifika kule wanasahau ya huko. Mimi nilikuwaga mfumo vya ufumo tena nimeisha, nishafika kabisa, nishafika. Kwa mimi nikiwa naimba hata hizi nyimbo hapa inakuwa kama ni kumbukumbu kwa kumbe asili ipo. Tumeacha kazi nyumbani kwao, ndio hivyo.
Yeah. Okay. Kwenye nyimbo yako ya Mwahia, Mwana Hia, Bana Mwia, okay, Bana Mwia.
Bana mia.
Kuna mstari nafikiri uliimba wewe.
Yeah.
Unasema oja ule bana sijui umeimbaje pale?
Ula ole banga uni ole da aliyeshika ile vocal alikuwa gani?
Ah, yeah.
Nelo. Alimaanisha kitu kimoja. Alimaanisha ole bali banga kule wapo wangapi na hapa tupo wangapi. Kwa hiyo wajue yani kitu chochote kinye anafanya wajue wenyewe ni watoto na sisi ndo baba tupo hapa.
Asa kwa nini huo uimbaji wa nyimbo za Uganga Flavor, ngoja niite Uganga Flavor, unapenda masuala ya kujinadi sana?
Yeah.
Watu huwa mnajinadi sana kwenye hizo nyimbo. Why?
Yes, unaelewa kila kitu bro, mazingira. Yeah.
Okay, nataka unipe sifa tatu za Uganga Flavor, lakini pia unipe sifa mbili mbaya. Yaani sifa tatu nzuri, sifa mbili mbaya za nyimbo hizo.
Kiaje kwa sijaelewa hapo bro.
Unajua mtu ukiwa anafanya kitu, maybe mimi mtangazaji, sifa yangu moja mbaya labda naweza kusema ni kupata mademu. Kwa mfano, right? Maybe watu wanashoboka. Sasa na sifa nzuri maybe natoa watu, nafanya watu wawe famous. Kwa mfano, nimesema ni mfano, sijasema hivyo.
Yeah.
Ya, inawezekana ikawa kweli au sio kweli. So na wewe kuna zile sifa nzuri kwenye uimbaji wangu, kuna moja mbili tatu ambavyo ni kama faida na moja mbili ambavyo ni kama hasara, ndio nataka nisikie.
Unaelewa kila kitu bro. Maana Sio kila mtu anampenda mtu.
Yeah.
Lazima wale wenye atakutaka watakuongelea mazuri, wale wenye hakutaki ni mabaya hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba swala la sifa na sifa nzuri na sifa mbaya hamna, ila ni wale ambao wanakutaka na ambao hawakutaki.
Yeah, ndio hivyo, maana si sifa nzuri inakuja kwa wale watu wenye anakutaka na ile mbaya inakuja kwa wale watu wenye hawakutaki. Kwa hiyo kila kitu inakuwa unavumilia, changamoto ikosagi kwenye kazi. Yeah.
Na swali la kizushi, ni wasanii wangapi hapa nyumbani washawahi kukufuata wape dawa ya kunywa?
Sana tu. Ah, bro.
Niambie kweli, naomba niambie kweli.
Hamna, hamna. Hamna.
Hapo sifiche.
Poa, mimi sitadanganya.
Yeah.
Wasanii washawahi kufika tu nyumbani wengi, lakini siwezi nikataja majina maana ni siri yangu.
Mimi siombi kutaja majina wakubwa, lakini
Yeah. Sitaji. Hamna.
kwa wao uliwajibuje baada ya wao kuja kwako?
Hamna. Still bro, acha hivyo, maana wale mtu akiwa amefika nyumbani inahitaji kitu fulani.
Okay.
Sasa ni lazima tu ufanye kile kitu. Yeah.
Kwa uliwapa.
Yeah.
Sasa mbona umenibishia kwamba wewe hizo nyimbo zako zinaiti utumii dawa? Hapo vipi?
Mimi dawa situmii.
Okay.
Maana naweza nikatumia dawa. Mimi inaweza ikawa mimi ni mtu wa dawa. Kuna kuja watu tugee dawa nawapatia, lakini mimi situmii dawa. Yeah.
Wao wanamwamini Mungu, wao wanaamini dawa.
Yeah.
Basi bwana, tunaelekea elekea kumalizia. Naomba nipate angalau ka verse ka nyimbo mpya. So au ile kali ile verse yako kali ambayo ushawahi kuifanya, nataka watazamaji wasikie kidogo.
Mimi hamna wimbo wangu wote wenye sijaua. Kwa hiyo kila wimbo wangu ni kali.
Hapo. Hiyo hiyo ambayo uliua sasa ndo nataka waisikie.
Ni nyingi tu bro ya kilugha.
Ya kilugha lakini.
Bana mwiya elwaya lulu mukalunga tamwiya e bana mwiya nakuele bwanga bwamisha kuele mtima nakuele bwanga bwamisha kuele mtima nakuele bwanga bwamisha kuele mtima nakuele bwanga bwamisha kuele mtima. Yeah.
Bwana, mimi sio mganga lakini hapo nimeelewa hapo. Nilikupa uganga sikukupa roho.
Yeah.
Hiyo nimepatia.
Yeah, ndio hivyo.
Inatakiwa na mimi sasa nifundishe uganga.
Njoo, njoo, njoo nyumbani. Nipo.
Basi neno moja kwa mashabiki kabla ya kumalizia, watu wanaokufuatilia lakini pia watu wanaopenda kusikia.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.